Hello, what's up everybody? Hii ni East Africa TV. Today we got Bob Junior, Sharobaro President. Ni muda mrefu sana hujamuona kwenye screen yako, hujamuona kwenye interview, ila this time amerudi na ana kazi yake mpya ambayo amefanya na Lava Lava. Ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi huko mjini YouTube na kwenye TV station na radio. Hapa ametoka FNL. Nikamdaka na mimi tupige naye moja mbili tatu kuhusiana na anaendelea mjini. Mzee wangu vipi?
Ashari bwana, niambie bro.
Kama kaa.
Kama kawa.
Tumetafutana sana, hatimaye nimekupata mnyamwezi.
Yaani nilikuwa nakwambia bwana bro, mpaka nitoe ngoma tutafanya interview.
Kwa nini sasa hivi mnakuwa hamtaki kufanya interview mpaka labda muwe na jambo ndo mnafanya?
Kwa sababu tukizungumza tutazungumzia na jambo ambalo nimetoa. Kwa hiyo inasukuma pia na kazi yangu.
Nipe feedback baada ya kuachia hii kazi yako baada ya ukimya muda mrefu sana.
Feedback ni kubwa, ndani ya siku moja 300,000, siku ya pili saizi inaenda 400,000. Kwa naamini ndani ya wiki au siku 10 ngapi itakuwa milioni, alafu baada hapo tunaachia tena mzigo mwingine.
Views ni wenyewe original kabisa, haujanunua.
OG, OG, OG. Ningenunua ingekuwa milioni 3 sasa hivi au 2.
Sio roboti.
Hamna robot mzee.
Kuna trending sasa hivi ya baadhi ya wasanii akiachia ngoma hadi tu aende trending na views, kwa sababu soko inahitaji hivyo ili azungumziwe, wananunua views. Unazungumziaje?
Robot ni robot na mashabiki ni mashabiki, binadamu ndo mashabiki. Robot ni watu ambao wapo, sio watu, ni mashine ambayo ipo ndani ya YouTube. Kwa mimi nacheza na mashabiki zangu kufanya mziki mzuri. Ukitumia robot maana yake kwamba hujiamini nini unafanya. Kwa mimi nilichokifanya na kiamini, ndio maana mashabiki wamekipokea, views ziko nyingi, ni za watu. Na pia inakupelekea kwamba kukubalika na watu haraka na kupata shows pia haraka. Lakini robot hakupi show mzee.
Ukimya wako Bob Junior Sharobaro President hasa ulisababishwa na nini?
Masomo na biashara, biashara vitu vingine.
Masomo na biashara zingine. Unahisi zilikuwa zinakupa faida kubwa kama kwenye mziki?
Faida kubwa ipo kwa sababu na elimu pia ni faida kubwa. Nikiachana na muziki inabidi nifanye kitu kingine. Kuna muda utafika sitofanya muziki. Yeah.
Wazazi wako wamekoma sana kwenye hili, kwanza soma kwanza, mziki baadaye.
Yeah, sana sana.
Ilikuwaje? Walikushawishi vipi? Maki ndio star ushaupata.
Sababu baba na mama ndio wamenileta hapa duniani, ikiwemo na Mungu. Kwa hiyo wazazi ni Mungu wa pili. Kwa hiyo lazima uniwasikilize.
Nilifanya interview na mdogo wako Bonge la Nyau, kasema moja ya sababu ambayo inawafanya Bob Junior labda stuck au kuwa kimya ni ule ushombeshombe, wanawake wanakuwa zaidi wengi.
Hiyo interview ni nangani, wewe ndio uliouliza, sijui ni wewe, sijui ni nani. Ni wewe ndio uliongea hiyo, so Nyao. Nyao nakwambia mademu kwangu mimi sio tatizo kwa sababu mimi ni nimekuvulia miwani unaonaje? Handsome boy Mnyamwezi.
Ushombeshombe rais.
Yeah, kwa hiyo siwezi kuwa na shida na wanawake.
Wanawake hawakusumbua.
Japo na mwanamke wangu mmoja tunaopendana basi, lakini wanawake wananitafuta, wanani DM sana, ni vitu vya kawaida.
Ila sio kwamba ilivyonukia kwamba sio kwamba ndo anamsumbua amemtia stress.
Stress ipi? Wewe unaniona mimi na stress? Wewe unavyoniangalia, si nimetoa nyimbo.
Mimi nakuona uko vizuri.
Handsome boy. Alafu nakujazilizia mimi ni rais wa masharobaro. Shida ndogo ndogo hakuna. Umeelewa? Na timu, umeona timu ya hii ni ndogo, na timu ya watu wengi wanamtegemea Bob Junior. Kuwasukuma kwenye mziki na kuwa nao kama partner zangu. Unajua wasanii wangu ni partner zangu. Sio dananda wala sio majawa, ila ni partner zangu. Kwa mfano huyu na huyu niko nao miaka zaidi ya 10. Kwa ni watu ambao niko nao. Nikisema nilete watu wangu zaidi watakufika hata 50 hapa. Lakini lazima wachague watu ambao umetoka nao mbali. Ndio hawa. Wapo wengine lakini wako mbali, lakini hawa ni watu ambao nimetoka nao mbali na wathamini. Kila sehemu unaniona hawa wapo. Kwenye bata, kwenye mitoko, kwenye show, kwenye event, sehemu yote, hata kwenye interview hapa wapo. Na huyu ni bouncer wangu na ni kaka yangu. Yaani huyu sio tu bouncer, ni kaka yangu, ni mtu anayenilinda, ni mtu
Hii ndio maana rais wa Sharobaro mziki mnene yuko full.
niko naye. Unajua ukisema bouncer mtu anachukulia kama ni biashara. Mbali na ubiashara, ni kaka yangu ananipenda na anataka anione kila siku nafika wapi. Na hataki nipate matatizo yote kwa sababu anajua mimi safari yangu ni ndefu sana ya mziki na maisha yangu. Kwa hiyo anaitwa Gado, huyu anaitwa Jicho Gold, huyu anaitwa Sela, namalizia na Gado Sela. Unaweza kumuita Sela au Gado, wewe unavyoamua, lakini aha, huyu anaitwa Jicho Gold, ni msanii wangu na ni ndugu yangu wa miaka mrefu.
Kidali.
Huyu anaitwa Kwika.
Pia ni msanii wangu wa hip hop. Huyu anaimba Bongo Flava, huyu ni hip hop. Hawa ni damu zangu. Wapo ambao wamekuja mbele yao, lakini hawa ni damu zangu, wana uchungu na mimi. Niwe chini niwe juu, wako na mimi wote hao.
Sawa Rais, nimekuelewa. Nataka ugongelee msumari wa mwisho baada ya hizi story kuwepo mitandaoni kwamba moja iliyokuweka nje ya game ni hizo stories.
Wewe ndio umeongea, wewe umeshakuona na demu gani ambaye kanitoa nje ya mchezo? Niambie sasa, nitajie.
To prove this wrong.
Nakuuliza wewe ndio uliongea.
Prove this wrong.
Hujanielewa, si prove wrong. Niambie wewe demu mwanamke gani alionitoa nje ya mchezo? Si wewe ndio umeongea.
Mimi nimenukuu story ambazo zipo mitandaoni kwa mashabiki zako, wapenzi wa kazi zako.
Kwa mtandao unajua kuna vitu niongee mimi au umehakikisha umeniona. Ukiangalia mtandao ni mtandao. Wewe sasa nakuuliza.
Story nyingi za mastaa sasa hivi zinaanzia huko.
Una uhakika?
Mimi sina, wewe si ndio upo hapa.
Kumbe una uhakika? Unajua si yote tumpe anywe. Arudishe akili yake yote timamu.
Babu Junior, story nyingi sasa hivi zinaanzia mitandaoni. Mimi niko vizuri, I'm relax. Story nyingi zinaanzia mitandaoni. Ndio maana nikasema hata Bob Junior kamuuliza inasemekana, which is sina uhakika. Huko
Kusemekana ni jambo ambalo hata ukinishtaki. Ha? Ukinishtaki serikalini, ukinishtaki katika mahakama, linasemekana. Nani anafungwa mimi na wewe?
mimi nawakilisha inasemekana. Nawakilisha wanazengo kutoka katika Jamhuri ya Watu wa Mitandaoni, wanasema kwamba moja ya sababu iliyomweka labda Bob Junior inasemekana kutoka kwa watu wa Jamhuri ya,
Sawa, kusemekana ina uhakika au haina uhakika?
kwa sababu Bob Junior yupo anafunguka zaidi.
Eh?
Aseme sasa
Sasa nikisema sawa kweli sawa kweli, yeye mwenyewe atakuwa achunguze. Haipo hiyo story.
Bob Junior yuko na mishe zake, biashara na muziki, karudi sasa hivi.
Yeah.
Okay. Tuzungumzie ushikaji wako na watu kama kina Alikiba, watu kama kina Diamond wameza nao game kitambo. Ushikaji bado upo unaendelea?
Upo kabisa. Upo wote ndugu zangu. Wote ndugu zangu kwa 100%. Yeah.
Watu pia wameuliza kuhusiana na kama upo kimya, kama uko mbali nao wakati tunapiga issue zako, hamna support labda ilikuwa inaendelea.
Mimi nikiwa nje ya nyumbani nikasafiri, nikaacha ndugu zangu nyumbani kwa muda wa miaka 5 tuseme. Nikirudi nyumbani watakuwa ndugu zangu au sio ndugu zangu?
Ndugu zako.
Ah, basi sawa.
Bob Junior unatujibu kimkato mkato sana. Nyosha hivi.
Ndugu zangu wote nafanya nao kazi wote, kibiashara nafanya nao biashara wote, lakini pindi ambapo nilikuwa sifanyi muziki nilikuwa nafanya mambo mengine, nilikuwa na deal na mambo mengine. Nishamaliza, nimerudi kwenye muziki, ni ndugu zangu. Mbali na muziki, Alikiba ni ndugu yangu kabisa, Diamond ni ndugu yangu kabisa.
Kabisa, umemtoa kabisa.
Hata Alikiba katoka kwenye studio ya babangu mzazi inaitwa G Record. G Record ni studio ya babangu mzazi. Kwa katoka bado kwenye damu ya Bob Junior. Sasa ni kitu kile kile.
Rais, hawa watu wawili wanashindanishwa sasa hivi mitandaoni. Mtandao wa YouTube kupitia views na issue ambayo iko trending. Washikaji zako wote wawili, ndugu zako wote wawili. Kama Bob Junior anasimama kati, anazungumziaje hili swala?
Mimi sioni kama wanashindana, mimi naona kama wanafanya biashara. Huwezi kusema Yanga na Simba ni maadui. Wakutana kwenye mechi wanacheza. Na kila siku watu wanawachukulia kama ni maadui. Mimi naona watu wanafanya biashara kama Simba na Yanga.
Nothing serious.
Hakuna chochote zaidi ya biashara na upendo wa kimuziki. Basi kila mtu anafanya muziki mzuri. Hata mimi kesho tunaweza kumwambia bana Bob Junior ana matatizo na mtu fulani, sio kweli. Yaani muziki na ni biashara. Nikifanya vizuri zaidi lazima nitashindanishwa na mtu. Kwa hiyo inakuwa mwisho wa siku ni biashara, hamna bifu. Yes.
Bob Junior, tumalize la mwisho hili. Ni rais wa Masharobaro, najua kibunda kipo kingi. Lazima utoke, na ukitoka huwa mfukoni mwako lazima kuna shilingi ngapi hivi?
Milioni 1 tu basi.
Hem, tuonyeshe hapa.
Hapa hapana. Sidhani.
Sitembea na kadi.
Tulia bwana, rais wa Masharobaro bwana ana jambo lake. Rais ana jambo lake.
Hizi hapa. Hizi hapa, umeziona? Haya.
Milioni 1 ndo lazima utoke. Bila hapo unalala nyumbani.
Hamna, ni sawa tu. Kwani milioni 1 si hela ya kawaida tu.
Sawa, nitakuwa nataja msanii mmoja Sharobaro, utakuwa unatoa sifa ambayo unamfahamu kuhusiana na huyo mtu au unavyomfahamu wewe, si ndio? Bonge la Nyau.
Bonge la Nyau ni mdogo wangu. Nimemproducia nyimbo yake ya kwanza mpaka kufahamika, ni mdogo wangu ni
Elizabeth Michael.
Ni dada yangu na ni video vixen wa nyimbo ni Chum.
Jacqueline Wolper.
Dada yangu kafanya video ya na nini.
Mwasiti.
Dada yangu nimemkuta kwenye mziki nampenda.
Chidi Benz.
Kaka yangu ambaye nimemkuta kwenye mziki anafanya hip hop vizuri na nimeshirikiana naye pia.
Sheta.
Sheta ni ndugu yangu, alikuwa Sharobaro wakati kabla haijatoka, ni ndugu yangu pia.
Nuh Mziwanda.
Numziwanda pia ni ndugu yangu kutoka Ilala na leo nimetoka kuchati naye.
Hemedi PhD.
MHPH shombe shombe mwenzangu baby. Oyo!
Bane, I hope umeenjoy hii interview na Rais Masharobaro na timu yake nzima. Muda mrefu sana nimemtafuta jamaa, but now amefunguka mengi sana. So kama una comment yoyote unaweza ukashare naye kwenye Instagram yake. Bob Junior, wategemee nini zaidi kwa mwaka 2021 kutoka kwako?
Baada ya wiki mbili tatu, imezidi mwezi, video nyingine na audio nyingine nimemaliza bro.